Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miaka 5 tangu Mubarak kuondolewa madarakani nchini Misri, tutatazama nini hasa kimefikiwa tangu mabadiliko hayo kutokea. Kampuni ya utengenezaji wa nguo za michezo duniani Adidas yafuta ufadhili wake kwa shirikisho la riadha duniani kutokana na kashfa ya dawa za kusisimua misuli. India inapanga kuongeza maradufu likizo za uzazi, lakini je, waajiri wanasemaje kuhusu hatua hiyo?
Kwenye michezo hapo baadaye, Cameroon na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo za tinga robo fainali michuano ya CHAN huko Rwanda. Zaungana na wenyeji Rwanda na Ivory Coast, huku mechi za mwisho hatua ya makundi zikivutia mashabiki wengi zaidi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Hii leo ni miaka 5 tangu Misri ifanye mageuzi ambayo hatimaye yalimuondoa rais aliyekuwepo madarakani Hosni Mubarak. Hata hivyo, licha ya juhudi zote hizo na maafa mengi, baadhi wamelalamika kuwa hakuna kipya wanachoona katika utawala uliopo sasa. Serikali ya Abdul Fattah al-Sisi inashutumiwa kushindwa kuwapa raia walichopigania, ikiwemo uhuru wa kujieleza, uchumi bora na demokrasia. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi.
Medani ya Tahrir katikati ya Misri sio taswira tunayoikumbuka. Hii leo kimya na utulivu umetanda. Ilitambulika kimataifa kama mchipuko wa mageuzi, ambapo wanafunzi walioongoza maandamano ya kumwondoa kiongozi wa zaidi ya miongo mitatu Hosni Mubarak. Lakini hayakufanyika kwa urahisi. Mubarak alijaribu kung'ang'ania kiasi awezavyo.
ومصالحه، وعلى أرضه أموت، وسيحكم التاريخ علي وعلى غيري بما لنا أو علينا.
Anaapa kuwa hii ni ardhi yake na atafia hapa. Lakini baada ya kushinikizwa zaidi, Februari 12 aliondoka. Watu 846 waliuawa na wengine zaidi ya 6,000 kujeruhiwa. Hii leo miaka 5 baadaye, raia wa Misri wamezidi kugawanyika. Usalama umekuwa mbaya na hali ya maisha kuwa magumu zaidi. Utawala uliopo wa Abdul Fattah As-Sisi umelaumiwa kutawala kwa mkono wa chuma. Baadhi wanaona kuwa utawala wa kijeshi umerudi tena kwa sura mpya. As-Sisi amepiga marufuku aina yoyote ya maandamano. Wale wakaidi wachache wamekusanyika katika barabara wakiwakumbuka baadhi ya waliouawa wakati wa mageuzi.
Tumekuja leo kusherehekea pamoja na ndugu zetu. Tunaonyesha kuwaunga mkono vijana mashujaa waliouawa.
Lakini hawaruhusiwi kuingia medani ya Tahrir. Usalama umeimarishwa karibu na nje ya uwanja huu. Eneo zima limebakia kimya kama limehamwa. Ukumbusho wa miaka 5 iliyopita kwa baadhi ni jambo la kujivunia kuwa waliweza kubadilisha utawala kwa kutumia demokrasia. Huenda ukabakia kunukuliwa tu katika magazeti, lakini Wamisri wenyewe wanasema hawavunjiki moyo, wana matumaini ya Misri mpya.
Natumai kuwa mageuzi ya Januari 25 yatatimiza yale tuliyoyapigania, haki ya kijamii na utu.
Kijumla ni vijana walio na uchungu zaidi kuwa demokrasia waliopigania imetekwa na badala yake jeshi kutawala tena. Dayo Yusuf, BBC.
Naam, tulijadili swala hilo na anaungana nami hivi sasa hapa studio ni Ahmed Rajab, mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati. Ahmed, kulikuwa na shangwe sana miaka 5 iliyopita Mubarak alipokuwa akiondolewa madarakani. Watu wanajuta sasa hivi?
Sidhani kama najuta. Shangwe liliendelea kwa muda siku 18 kama nakumbuka, katika uwanja au ile medani ya Tahariri ya ukombozi. Watu hawajuti kwa sababu Hosni Mubarak alikuwa kiongozi ambaye alikuwa ni alama tuseme au ishara ya ufisadi uliokithiri katika taifa la Misri, kutoka yeye juu mpaka viongozi wengine wakati na chini, na ni mtu ambaye mbali na ufisadi akikiuka haki za kibinadamu, akikandamiza uhuru kama ilivyo sasa, na alikuwa na mpango wa kumrithisha mwanawe aje kuwa rais badala yake.
Ndio nilikuwa nakuja hapo hapo.
Kwa hivyo ilikuwa ni utawala uliooza,
Lakini miaka 5 baadaye Al-Sisi anatawala kama Mubarak. Kuna tofauti gani sasa?
kwa sababu Sisi alipindua tena naye vile vile, kwa sababu baada, utakumbuka ghasia na mapinduzi haya yalianza tarehe 25 ya Januari kufika tarehe 11 Februari akaondoshwa Hosni Mubarak katika madaraka, na baadaye pakawa na uchaguzi na akachaguliwa kiongozi wa kwanza kuchaguliwa kwa kidemokrasia Mohamed Morsi. Baadaye akaja Bwana Sisi akampindua, na yeye sasa ndo chanzo cha yote haya yanayotokea.
Kwa hiyo unaweza kusema kabisa kimsingi hakuna tofauti kati ya Al-Sisi na Mubarak.
Kimsingi hakuna, ni upande mmoja wa sarafu ile ile. Ni watu ambao wamefanya kazi pamoja kwa muda mrefu, ni watu ambao wametokana katika taasisi moja ya kijeshi, na jeshi katika Misri, ukumbuke, linahisi kwamba ndio lenye dhamana ya kuendesha serikali na kuongoza nchi.
Na mataifa ya nje hasa ya kimagharibi yanaitizama vipi Misri?
Mataifa ya magharibi kwa sasa yanaitizama kwa kwanza, wanapinga mambo haya ya ukiukaji wa haki za binadamu, lakini vile vile wanamwona Sisi kwamba ni mtu ambaye wanaweza kufanya naye kazi, kwa sababu kinyume na Mohamed Morsi ambaye alikuwa na siasa za kidini, na nchi kama Israeli inampendelea sana Bwana Sisi, na amekuwa akifanya nayo kazi sana tangu alipokuwa jeshini kabla hajawa rais.
Lakini ulimpa Al-Sisi
Kwa hivyo wanampa nafasi na fursa ya kuweza kushirikiana naye
Na tunavyoona mwelekeo wa Al-Sisi, na yeye anaweza akaondolewa kama alivyoondolewa Mubarak.
sana. Na umeona leo kumeanza maandamano katika miji mbalimbali nchini Misri, kwa sababu watu wanadai haki zao, wanataka ukombozi wao, wanataka maisha yao yawe ya juu, na bado hali zao ni duni. Kwa hivyo bila shaka wataendelea kupigania.
Ahmed Rajab, asante sana kwa tathmini hiyo, na atakuwepo wakati wote tukimhitaji Ahmed Rajab kutuchambulia yanayoendelea Mashariki ya Kati. Kumbuka, ukitaka kufahamu zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya Misri unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Taarifa ya miaka 5 tangu kuondoka kwa Hosni Mubarak nchini Misri na hali ilivyo hivi sasa. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la Afya Duniani linasema linategemea virusi vya Zika kusambaa nchini katika nchi zote za Amerika Kusini isipokuwa Canada na Chile, nchi pekee barani humo ambazo hazina mbu wanaobeba virusi hivyo. Virusi hivyo vinasababisha watoto kuzaliwa na ulemavu na vimekuwa vikisambaa kwa kasi nchini Brazil. Nchi hiyo inatarajiwa kuwa mwenyeji wa michuano ya Olimpiki baadaye mwaka huu. Mawaziri wa Muungano wa Ulaya wanafanya mazungumzo kuhusu ongezeko la mgogoro wa wahamiaji licha ya onyo la kusitisha wanachama wa Ugiriki kwenye makubaliano ya Schengen, eneo huru lisilotumia hati ya kusafiria. Wahamiaji wengi wanaingia Ulaya kupitia Ugiriki baada ya kuvuka Uturuki. Mkuu wa sera za kigeni wa Muungano wa Ulaya Federica Mogherini ametoa wito kwa Ankara kusaidiwa zaidi. Zaidi ya watu 80 wamekufa baada ya baridi kali kupindukia kuikumba Taiwan mwishoni mwa wiki. Sababu ya vifo hivyo ni kubadilika kwa hali ya hewa ghafla na kuwa baridi kali. Baadhi ya waliokufa ni wazee wanaoishi bila mfumo wa joto majumbani mwao. Kwa kawaida Taiwan huwa na joto la wastani. Maeneo mengi ya Asia Mashariki yanakabiliwa na baridi kali zikiwemo nchi za China na Japan. BBC imepata taarifa kuwa Adidas itaacha sasa kufadhili shirika la riadha la kimataifa IAAF kwa sababu ya kashfa kuhusu dawa za kuzidisha nguvu, kashfa iliyokumba michezo hiyo. Kampuni hiyo kubwa ya kutengeneza mavazi ya michezo ndiyo mfadhili mkubwa kabisa, fadhila inayokisiwa kufikia dola milioni 30. Adidas haikusema kitu chochote, lakini IAAF imesema leo ina mawasiliano ya karibu na wafadhili wake na washirika wake wote wakati iko katika mchakato wa marekebisho. Aisha Yahya anatueleza zaidi.
Ni moja kati ya kampuni kubwa kabisa duniani ya kutengeneza nguo za spoti na ni mfadhili maarufu wa mashindano muhimu ya michezo. Lakini baada ya tuhuma za madawa kutumiwa vibaya kwenye michezo, Adidas inataka kukata kamba mapema kwenye kandarasi ya biashara ya miaka 11 na shirika la riadha IAAF. IAAF imetoa tu taarifa kusema inawasiliana kwa karibu na wafadhili na washirika wake wote huku ikijaribu kujirekebisha. Inavyofahamika, Adidas inaamini mkataba wake na IAAF ulivunjika tayari Pale ilipofichuliwa kuwa taifa la Urusi likijua na kuridhia wachezaji wake kutumia madawa.
It's hugely damaging for athletics because Adidas are a huge brand and give credibility to the sport because of their name and image.
Inaharibu sana michezo kwa sababu Adidas ni kampuni kubwa na inafanya watu kuwa na imani na michezo kwa sababu ya jina na umaarufu wake.
For them to pull out was a really big decision that they've taken, and I think some of the other sponsors in athletics will also be looking at their position and reviewing that.
Kusema kuwa inatoka ni uamuzi mzito, na nafikiri wafadhili wengine wa michezo pia wataangalia msimamo wao.
Uamuzi huu wa Adidas ni pigo jengine kwa Lord Coe, rais wa IAAF aliyezongwa. Ameahidi kusafisha michezo, lakini anachagizwa kusema alichokuwa kikijua kuhusu tuhuma zilizoko na lini alijua. Adidas imechukua msimamo mkali dhidi ya IAAF, msimamo tofauti na ule uhusiano baina ya Adidas na shirika la kandanda FIFA ambayo bado inashirikiana nayo.
Well, I'm surprised that Adidas have taken such a strong stand on athletics, but were very reluctant to be critical of FIFA.
Nashangaa Adidas imechukua msimamo mkali kama huu dhidi ya riadha, lakini haikufanya vivyo hivyo dhidi ya FIFA.
But I think along with other FIFA sponsors like Coca-Cola and Visa, they should make clear that if FIFA doesn't reform, they will withdraw their support.
Lakini nafikiri pamoja na wafadhili wengine wa FIFA kama Coca-Cola na Visa wanafaa kuonyesha wazi kwamba ikiwa FIFA haitobadilika, basi wataacha kuifadhili.
Adidas inasema ina sera wazi kupinga madawa kwenye michezo na inataka kujua zaidi IAAF itafanya mabadiliko gani. Lakini inavyofahamika, kampuni hiyo ya Ujerumani imeshaamua na iko tayari kujitenga na michezo. Aisha Yahya, BBC.
Na tujadili swala hili la kashfa katika michezo. Tuende moja kwa moja katika studio zetu za Nairobi, tuungane na mchambuzi wa michezo James Wokabi. James, karibu sana na kuzungumza nasi. Tukitizama soka, riadha, cricket, tennis, vyote hivi vimetajwa katika kashfa ambazo zinakatisha tamaa. Kwa kweli kuna haja yoyote ya kukaa na kufuatilia mchezo?
Lazima Salim, lazima watu wafuatilie michezo kwa sababu michezo ni kubwa zaidi kuliko hizo kashfa zote. Ukiangalia whether ni tennis ama ni kwenye mpira wa kandanda ama hata kwenye riadha. Kwa hivyo ni shida kubwa ambazo zinatokea kwenye michezo hii, lakini spoti kwa ujumla ni kubwa kuliko hivi visanga vyote.
Lakini James, watu wataona kwamba kama matokeo ya mchezo kuna watu wachache wanayafahamu, wengi hawayafahamu. Kuna haja gani hata ya kutizama, kwa sababu matokeo yanajulikana pengine?
No, nakupata Salim, lakini kwa upande ule mwingine lazima uangalie kwamba si kwa kila mtu, ushaona, si kwa kila mtu, si kwa kila mchezo ambapo watu kidogo pengine wanaweza kupanga vile matokeo yatakavyokuwa. Na pia ukiangalia kuna watu ambao tayari wameweza kuchukua hatua dhidi ya wale watu ambao wanafanya vitendo kama hivyo. Kule South Africa hivi leo tu kuna mchezaji mmoja wa cricket ambaye amepigwa marufuku miaka 20 juu ya kupatikana alijaribu kufanya kitendo kama kile. Kwa hivyo so long as tunaendelea kuchukua hatua kuweza kusimamisha mambo kama hayo, watu bado wataendelea kuyatizama. Kwa hivyo kwa sasa kama ni riadha, ni kwake Lord Coe aweze kufanya mikakati, aweze kuangalia vipi atakavyofanya ili watu waweze kuangalia riadha tena na waweze kutaka kuhusishwa na riadha. Adidas wametembea leo, ni kazi yake kujaribu sana awarudishe pale ama atafute wadhamini wengine.
Hiyo katika Kabisa. Lakini sasa kama tunavyo Adidas wanavyoondoka, hii itakatisha tamaa hata watu wengine labda kutaka kuwekeza katika michezo.
Kuna lingana na vile unavyoiangalia, kwa sababu pia nikifikiria kampuni ya Adidas pia ilikuwa na mipangilio yao, kwa sababu ukiangalia fedha ambazo wamekuwa wakiipa riadha si nyingi kama zile ambazo wanaipa for example NBA basketball kule Marekani ama mpira wa kandanda kwenye kiwango cha FIFA. Ama tukiangalia klabu ya Manchester United, mkataba wao na Manchester United ni dola pauni milioni 75 kwa mwaka. Hizi za IAAF ni kidogo tu, ni pengine 23 milioni pauni milioni 23 kwa miaka minne. Kwa hivyo pengine pia wamefanya hesabu yao wakaangalia wakaona pengine hapa ndipo uzito uko kwenye upande wa kandanda, uzito uko kwenye upande wa mpira wa vikapu. Kwa hivyo wakaangalia wakaona riadha pia kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo hawataki. Kwa hivyo wakaona tujiondoe kwanza, Lord Coe atengeneze nyumba yake. Akishatengeneza nyumba yake, pengine watarudi.
Asante sana James Wokabi, mchambuzi wetu huyo, mchambuzi wa masuala ya michezo akizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi. Asante James. Baadaye kidogo katika matangazo haya tutaona uhaba wa tizama sumu ya nyoka unavyotishia maisha ya mamilioni ya watu kusini mwa jangwa la Sahara. Sumu inakosekana hiyo. Tutakuwa na taarifa hii. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: wanajeshi na polisi wamezingira mitaa ya mji mkuu muhimu, miji mikuu Miji muhimu nchini Misri kuzuia maandamano katika maadhimisho ya miaka 5 tangu zifanyike harakati za mageuzi zilizomwondoa madarakani Rais Hosni Mubarak. Ulinzi zaidi umeimarishwa katika medani ya Tahrir jijini Cairo. BBC imepata taarifa kwamba kampuni ya kutengeneza nguo za michezo Adidas inapanga kusimamisha ufadhili wake wa mamilioni ya dola kwa shirikisho la riadha duniani kutokana na sakata la wachezaji kutumia dawa za kuongeza nguvu. Mkataba wa Adidas na IAAF wa miaka 11 ulitarajiwa kuendelea hadi mwaka 2019. Katika hatua ya kuwasaidia akina mama wapya, serikali ya India inasema inapanga kuongeza likizo ya uzazi kutoka wiki 12 ilivyo hivi sasa hadi wiki 26. Hatua hii inakusudia kuwahamasisha akina mama wanaofanya kazi, lakini baadhi ya watu wanahofia kuwa mpango huo unaweza kuwatia wasiwasi wafanya biashara kuwaajiri wanawake. Suluma Kasim ana taarifa hiyo.
Arya na miezi 5 na anakipenda kidude chake hiki cha kuchezea, na mama yake Rashmi anajua kwa mtoto wake ukifurahia sana. Yeye yuko katika likizo ya uzazi kutoka kazini, na baada ya kutumia muda wake wiki 12 huku akipewa mshahara kamili na mwajiri wake, anachukua miezi 3 zaidi bila mshahara. Lakini sio wanawake wote wanaobahatika kuruhusiwa kuchukua muda zaidi. Lakini wakati gharama ya maisha ikizidi kuongezeka baada ya kujifungua, akina mama wapya wengi kama Rashmi wanahisi kwamba wanahitaji likizo zaidi ya uzazi ambayo utalipwa mshahara.
Kama mama unajitahidi kukabiliana na changamoto nyingi sana na unaanza kuzoeana na mtoto, na halafu baada ya miezi 3 inakubidi urejee kazini. Hivyo nafikiri miezi 3 haitoshi.
Kwa mujibu wa sheria za mafao ya likizo ya uzazi nchini India, waajiri lazima wawape wafanyakazi wiki 12 na mshahara kamili. Nchini Uingereza, wanawake hupewa wiki 39 na kulipwa mshahara wa 90% kwa wiki 6 za kwanza. Wanawake wanaoajiriwa nchini China hupewa wiki 14 na mshahara wastani katika kampuni inayowaajiri. Wakati Marekani, wanawake wanaweza kuchukua wiki 12, lakini waajiri hawana ulazima kuwalipa chochote. Ikilinganishwa na nchi nyingine hizo, India haina wafanyakazi wengi wanawake. Baadhi ya watu wana wasiwasi kwamba mpango huu wa serikali wa kuongeza mafao ya likizo ya uzazi, idadi ya wanawake makazini itazidi kupungua.
I fear for employment of
Nahofia ajira kwa wanawake katika siku za usoni kwa sababu ya mpango huo. Kwa vile nimefanya kazi na mameneja wengi kutokana na changamoto nyingi za kazini, mpango huo wa serikali utawafanya wanawake wengi wabaguliwe tu.
Suala nyeti leo kwa wanawake wanaofanya kazi ni je, utamwachia wapi mtoto wako? Lakini kwa wengine kama Rashmi, haijambo, mkwewe anakuja kukaa na mjukuu wake. Kwa sasa hawajui mambo yatakuwaje baadaye, bora kusubiri tu. Suluma Kasim, BBC.
Na wataalam wa matibabu wanaonya kwamba uhaba wa sumu ya nyoka huenda ikawa ni jambo ambalo litahatarisha maisha ya watu wengi barani Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Zaidi ya watu milioni 1 huumwa na nyoka kila mwaka na wengine 30,000 hufariki dunia. Tiba halisi ni kutumia dawa ambayo hutengenezwa kwa kutumia sumu ya nyoka, lakini sumu ya nyoka ni adimu kama alivyobaini Ferdinand Omondi alipotembelea shamba moja katika pwani ya Kenya.
Wale makampuni ambao wanatengeneza hii dawa ilikuwa ni mbili.
So I'm just going to get the puffer to
Moja ni kampuni inaitwa Ipsa Africa au Favafrique, na hao walisimamisha kutengeneza hii dawa karibu mwaka 2014 hivyo.
see as it bites into the glass. If you come and have a look closer, I can actually show you. You can see the fangs there where the venom is actually coming out of it.
Kutokana na hapo mpaka leo ile stock ya dawa zilikuwepo kwa pharmacy au kwa hospitali zimeendelea mpaka zimepungua, zimeisha.
So.
Imebaki kampuni wa Afrika Kusini inaitwa South African Vaccine Producers ambao wanatengeneza dawa nzuri, dawa ambao sisi wenyewe tunatumia hapa ni dawa nzuri kabisa. Lakini hata hawa hawawezi kutengeneza ile kiasi ambayo inatakikana. Sasa hii nyoka sumu yake haipo kwa mkia, iko hapa kwa kichwa. Nikifungua mdomo ndakuonesha meno zake miwili wa mbele ambao sumu inatokanga kwa hizo mbili. Umeona hizo meno hiyo?
Hali itakuwa namna gani kwa sasa kwa mtu ambaye ameumwa na nyoka na tiba hakuna?
Sasa mtu kama ameumwa na nyoka na antivenom haipo, ikiwa ni hiyo nyoka kama fira au hii moma pafada hivi, hizi nyoka zinaweza ua mtu. Kama hiyo dawa hakuna, hutapona. Huyo mtu takufa.
Sasa nitaiwekea hapa iume hii ka glass kadogo, ndio tujaribu tukamue tutoe sumu wake. Tunao ujuzi wake. Shida ni malipo. Ikipatikana hiyo pesa ya kuchanga, polepole tutaiweza mpaka tutaweza kuwasaidia wote naye.
Na kuna watu wengi sana hapa barani Afrika na hata hapa Afrika Mashariki ambao wanafikiri kwamba kuna njia zingine za kutibu nyoka, kwa mfano kwenda kwa mganga, au pia kuna wale wanaamini kwamba ukichukua kijiwe kieusi upake kwenye kidonda utapona. Hii ni kweli kama mtaalamu?
Yote hizo mimi nitakueleza ni rongo. Hakuna mawe nyeusi wanaita black stone. Hii mambo ya kupiga na electric shock ati unatilia mtu na stima au umeme. Iko na wengine wanasema unakata, unachukula tumbako, unarushia hapo ndani. Hizo vitu zote haifanyi kazi. Haifanyi kazi kabisa. Ukiumwa na nyoka ni kama umepewa sindano. Hiyo sindano ya sumu imeingia ndani ya mwili. Hakuna chai utamtengenezea mtu apone, hapana. Kitu lazima ufanye pale, uende hospitali, upewe dawa inaitwa antivenom. Kama wewe huna daktari na huna hospitali ambayo inastokio dawa, uko na shida. Kwa hivyo nyinyi pangeni, wekea watu pamoja, uorganize upate dawa katika area wenyu. Bas, tutasaidia. Ujuzi wake tuko nayo, tuko hapa kusaidiana.
Mtaalamu huyo akizungumza na Ferdinand. Hii ni London. Karibu tena michezo na Musembi.
Asante Salim, na tuanze na michuano ya CHAN inayoendelea huko Rwanda baada ya wenyeji Rwanda na Ivory Coast kuingia robo fainali hapo jana. Leo kumekuwa na mechi za kundi B pia kutafuta nafasi za robo fainali. Cameroon imeishinda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo 3-1 mjini Huye, nayo Angola ikaifunga Ethiopia 2-1 mjini Kigali. Mwenzetu Hivyo Buchana alikuwepo mjini Huye.
Kwa matokeo haya, timu ya Cameroon inachukua uongozi wa kundi hili na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakuwa timu ya pili. Hii ina maana kwamba timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itapepetana na Rwanda katika robo fainali, ilhali timu ya Cameroon itachuana na Ivory Coast hapa kwenye uwanja wa Huye. Hapo kesho tunatarajia mechi za kundi la tatu. Kwenye uwanja wa Nyamirambo mjini Kigali, timu ya Niger itachuana na Tunisia, na huko Rubavu timu ya Nigeria itapepetana na Guinea.
Naam, kumekuwa na matokeo ya kushangaza kwenye mashindano ya tennis ya Australia Open yanayoendelea mjini Melbourne, ambapo bingwa wa mashindano ya French Open Stanislas Wawrinka ameondolewa. Wawrinka ambaye ni bingwa wa zamani wa mashindano haya ya Australia Open ameondolewa kutoka mashindano baada ya kushindwa na Milos Raonic wa Canada, mchezo uliochukua seti 5. Kwingineko, Mwingereza Andy Murray amefuzu robo fainali baada ya kumshinda Bernard Tomic. Alimshinda kwa seti 3 za 6-4, 6-4 na 7-6, na sasa kwenye robo fainali Murray atachuana na David Ferrer. Baada ya Arsenal kufungwa 1-0 na Chelsea hapo jana na hivyo kupoteza fursa ya kurejea kileleni ligi kuu ya England, mjadala umerejea kuhusu uwezo wa klabu ya Leicester ambayo sasa iko juu. Ulikuwa msimamo wa meneja Claudio Ranieri kwamba lengo kuu si kutoa ubingwa msimu huu, lakini ni kuvuka idadi ya pointi 40, jambo ambalo wameshalifanikisha. Lakini hivi ndivyo mambo yalivyo kwenye msimamo kufuatia ushindi wa 3-0 dhidi ya Stoke, na wengi wanaanza kughairi mtazamo na kuamini Leicester inaweza kuwania ubingwa na itamaliza miongoni mwa 4 bora. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Kwako Salim, sijui unaonaje mambo?
Sasa napita Musembi, na mimi niseme ni hayo tu kwa leo kutoka Dira ya Dunia. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Usikose kuungana nasi tena kesho na kutakieni usiku mwema. Alamsik.